Kwa niaba ya Benki ya Watu wa Zanzibar, ningependa kwanza kwa heshima kubwa kwa miongoni mwa wale ambao tulifanya jitihada ya kusponsor event hii kwa ajili ya kutuunganisha, lakini zaidi ya yote kama kauli mbiu unavyosema, kutambua nguvu ya wakfu katika maendeleo ya uchumi na ustawi wa jamii. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa wale wote ambao wamejitokeza kwa namna moja ama nyingine, lakini zaidi ya yote tunaomba kutoka kwenu nyinyi ni dua na pia kuhakikisha kwamba lile lengo ambalo tumelijia leo tunalifanikisha inshallah. Pili, ningependa kwenda moja kwa moja kuelezea Benki ya Watu wa Zanzibar ni benki miongoni mwa mabenki yalikuwa ndani ya Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania kwa miaka mingi sana. Benki ya Watu wa Zanzibar ni katika benki kongwe kabisa ambayo ilianzishwa tangu mwaka 1966 Juni tarehe 30, na kwa sasa ni benki ya kibiashara, lakini inamilikiwa 100% na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kama tukiangalia katika hizi screen zetu, tutaweza kuona historia wapi PBZ ilipotoka na sasa ilipo. Kwa ufupi, kama nilivyosema, ilianzishwa mwaka 1966 na baada ya hapo katika mwaka 2006 ndipo ambapo tulianza kubadilisha mifumo yetu mizima ya uendeshaji wa benki, na mwaka 2010 tumejiunga katika Umoja Switch ambao ni umoja wa mabenki ya kuweza kutoa huduma mbalimbali katika mashine hizi za ATM. Mwaka 2021 tulianzisha benki hii ya upande wa Kiislamu ambayo tunaita PBZ Ikhlas. 2016 tulizindua rasmi mobile banking kwa ajili ya kuweza kuwahudumia wateja wetu katika njia mbadala, badala ya kuja katika matawi, lakini waweze kupata huduma popote walipo kiganjani. 2018 Benki ya Watu wa Zanzibar tulibadilisha mfumo wetu wa kuendesha hizi huduma na kuanzisha system mpya ambayo inafuata si tu misingi ya sheria ya Kiislamu, lakini pia inatupa urahisi zaidi wa kuweza kucustomize zile products zetu kulingana na mahitaji ya wateja wetu. 2019 tumeanzisha internet banking na wakala. 2020 tulianzisha kadi hizi za Visa. 2022 tuliongeza uwezo wetu na kuwa na mtaji wa zaidi ya trilioni 1, na 2024 sasa tulianzisha mobile app yetu mpya ambayo katika system bora kabisa Tanzania. System hii ya mobile banking mpaka imeweza kutuwezesha kuunganisha na Zanzibar Sukuk, na nadhani msemaji alikuwa tayari kishaelezea kwamba wale ambao wanataka kuwekeza katika Zanzibar Sukuk basi moja kwa moja wanaweza kuingia katika mobile app yetu alafu kujisajili na pia kuwekeza katika mobile app yetu. Mashekh, PBZ Bank ina matawi 44 sasa na inazidi kutanua wigo wake na inatoa huduma katika ATM zaidi ya 250 visiwani Zanzibar na Tanzania bara kwa ujumla. PBZ imeunganika na Visa pamoja na Union Pay katika mashine zake za ATM. Kwa wale ambao walikuwa wana kadi hizi za Umoja au za PBZ wanaweza wakatumia kadi zao duniani kote, hasa hasa China. PBZ kwa mwaka 2024 tumeweza kufunga hesabu zetu kuwa na zaidi ya trilioni 2.4 katika asset size, na faida ambayo tumepata ni Zaidi ya bilioni 92. PBZ kwa ukubwa sasa ipo kati ya namba 5 mpaka namba 6 kulingana na ukitaka kuhesabu katika upande wa asset au upande wa faida, lakini PBZ ni moja katika mabenki makubwa kabisa hapa Tanzania. Nimepewa dakika 5, kwa hiyo ningependa kwenda moja kwa moja sasa pale ambapo najua mashehe mnapopataka. PBZ Ikhlas. PBZ Ikhlas kama nilivyosema ilianza mwaka 2021 na ni inafuata misingi ya moja kwa moja ya sheria au ya Kiislamu, na sisi tunasimamiwa na Sheria Advisory Committee, na kwa bahati nzuri mwenyekiti wetu leo yupo hapa, Profesa Hikmani, na pia tunafata guidance ama taratibu zote za AAOPHI pamoja na IFSB standards. Katika masuala yetu ya documentation tunahakikisha kwamba kila muamala ambao tunaofanya upo sheria compliant, na hivyo hivyo kwamba tunafuata taratibu zote zile ambazo zinatupaswa tuzifate ili tuweze kufuata misingi hii ya Islamic financing ama Islamic banking. Kwenye products ama huduma ambazo PBZ inatoa kwa upande wa deposit au upande wa hizi miamala ya uwekezaji, kwanza tuna hizi account za savings pamoja na za current account, yani zile za akiba na za hundi ambazo ni za alwadia, na tunazo za uwekezaji kwa muda mrefu kidogo ambao unaweza kujaliwa kupata faida ambazo ni za mudharaba, lakini pia tuna huduma nyingine tunatoa za Qardh Hasan. Upande wa huduma za uwezeshaji ama kwa Kiswahili chepesi kabisa mikopo, tuna bai murabaha, tuna mikataba ya bai murabaha revolving, tuna salam, istisna, ijara, musharaka pamoja na mudharaba, na mikopo hii ya kukuwezesha kununua nyumba ama kujenga nyumba, na pia tuna zile ambazo zinawezesha watu kwenda hija na zile za elimu. Na mwisho kabisa, lakini sio kwa umuhimu au ukosefu wa muhimu wake, ni tawaruk. Kwa upande mwingine wa huduma ambazo tunatoa ni zile za off balance sheet, hizi za trade finance, ikiwemo guarantees za namna zote zile ambazo wateja wetu wanakuwa wanazihitaji, hizi letter of credit ama tunazoea kuziita LC, tunatoa huduma hizo, na sukuk investment. Kwa ufupi, PBZ Islamic Bank inatoa huduma ambazo zipo katika nyanja zote zile ambazo wateja wetu wanakuwa wanazihitaji. Si tu tunatoa product kulingana na jina la ile product, lakini tunapendelea zaidi mteja anapokuwa ana mahitaji yake, ana masuala yake, tunachukua namna tatu. Namna ya kwanza ni jinsi gani tunaweza tukashauriana na yule mteja na kumsaidia kupata maamuzi ambayo ni mwafaka. Ya pili sasa ni kuallocate, kuangalia je, anahitaji product ya aina gani ili iweze kumsaidia na sio kumkandamiza. Tatu ni kuhakikisha kwamba anaweza kupata mfano ule mkopo ambao utaweza kumwezesha na kumsaidia kuhakikisha kwamba yale malipo ambayo yanahitajika yafanyike si tu kwetu sisi, lakini kwa yule ambaye anaenda kununua au anaenda kupata huduma, anaweza kufanikisha kufanya kwa urahisi kabisa. PBZ ni benki kama alivyosema kongwe, lakini iko fully committed kuhakikisha kwamba hii miamala inaenda kisheria kabisa na hatuna masara ya aina yoyote katika kuhakikisha jambo hilo. Mwisho kabisa tunashukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupa fursa mbalimbali za kuweza si tu kutoa huduma zetu, lakini kuwa katika nafasi za kuonesha au Kuonesha njia katika kuhakikisha miamala hii ya Kiislamu inafanyika kwa njia pana kabisa. Salamu nadhani zishatolewa, lakini ningependa kutoa na mimi salamu hizi kwa wale wote ambao wana uwezo au wamejaliwa kwa namna moja ama nyingine katika uwekezaji, wahakikishe wanawekeza katika Zanzibar Sukuk ambao PBZ tumechaguliwa kuwa ndio receiving bank, na tuna njia tofauti tofauti ambazo tunaweza kumwezesha mtu aweze kuwekeza. Zaidi ya hapo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu khair.